Nataka hivi nyumba
Baba.
Saa 7.
hii sio leo, najua sio leo kuja kuiba kuchukua. Mara ya ngapi? Mimi nataka uniambie wewe mara ngapi?
Niambia rafiki yangu.
Eh? Ah, nitakutandika.
Funguo pana gari.
Mara ngapi mmekuja kuiba?
Tena na miaka
Pili.
Eh? Mara ngapi mmekuja kuiba?
na kitabu taarifa na
Niambie ukweli, mara ngapi mmekuja kuiba?
Ya pili.
Mara mbili. Mara ya kwanza mliiba nini kwenye nyumba hii?
Mara kwanza tulikuja tukukuta chochote.
Eh, mliiba nini kwenye nyumba hii?
Ah, mliwahi kufika na mwenzako?
Ah.
Nataka bongo tupe kwa.
Huyu kaiba, afu hutaki kuniambia ukweli. Mimi sasa hivi nimekubadilikia.
Eh.
Wewe sema umeiba nini nyumba hii?
Mimi hapa nilivyofika hapa siku hiyo hapo alikuwepo tu ameingia rafiki yangu.
Eh? Wewe sema ukweli.
Eh, aongee kumbe huyu kuna vitu vingi
Sema ukweli.
Naongea.
Au uliiba nini?
Niliba niliu MTV nikaenda kuuza pale.
Eh? Azam TV uliiba wapi hapo?
pale.
Ndio nikaenda kuuza pale.
Eh? Azam TV uliiba Azam TV eh?
Eh, kingine nini?
Eh, kingine nini? Leta
Kingine
Eh, kingine nini?
fimbo ya ataeleza.
Kwanza mimi nataka uniambie humu mmeingia mara ngapi humu kuiba vitu?
Eh?
Mmeingia mara ngapi? Sema ukweli. Mara mbili. Umeingia na wewe mwenzio.
ndio.
Eh, chako siku ya kwanza mlivyoingia mliiba nini? Kwanza mliingia saa ngapi?
Ushataja Azam TV, taja vingine.
Mliingia saa ngapi? Mliingia saa ngapi siku ya kwanza?
Sasa gana muda saa 7 saa 7.
Ehe, mkaiba nini siku ya kwanza?
Kwa kwanza kwa kuta Azam TV mika pale.
Eh. Mkaiba. Ehe, siku ya pili mlivyoingia?
Huyu mwizi mkubwa mpumbavu.
Kwa pili nikaiba naniliu.
Eh. Nini?
Kumbe MTV amechukua ameenda kuuza.
Eh?
Nikaiba na nini?
Ya hapa. Nini?
Anasema ndio alikuta hapo sio imekaa za MTV ameenda kuuza.
Njo hapo nikataka nichukue iko cha juu iko njo mkanikutia.
Nyungo ya juu hii hapa.
Ah, kwa mkamkutia waka.
Ya Azamu ile. Nyungo ile, kijisahani kile.
Ah.
Kwa hiyo mara ya pili mkaiba nini?
Mara pili njo leo juzi tuliiba Azam TV
Eh?
Mhm.
pale.
Na wewe mwenzio huyo?
Sasa hii hapa ina rekodi hapa. Baba yako ndo ataenda kulipa hiyo Azam TV. So unasikia hapa?
Eh. Kama hivi.
Umesikia? Yaani tunaongozana hapa mpaka kwa baba yako.
Sokoni.
Baba yako sokoni atalipa nini hiyo Azam TV.
Azam TV.
Na nini kingine umechukua ndani huko?
Na nini kingine?
Na kingine nini mlichochukua?
Eh,
Umechukua nguo?
Mimi hapa
ulichochukua?
Mhm.
Eh?
sijachukua nguo, si hapa tuibibi nguo si.
Unaiba nini? Vyuma?
Mnaibaiba nini?
Anasema alichukua nini?
Tulichukua Azam TV na leo tena nikataka nimalizie hiyo hapo.
Mkataka kumalizia nini leo? Mlikuwa mnataka kumalizia nini? Mkitaka kumalizia nini leo? Nini?
Unataka kumalizia dishi.
Kitu gani?
Kitu gani kitaje?
Ah, leo mkitaka kumalizia ile kule juu.
Kumalizia dishi lile.
Ah, ndio maana ulikuwa juu.
Haya, na wewe hajaingia, wewe huyu nyinyi mtandikeni.
Ehe.
Huyu hajaingia mara mbili.
Ehe.
Wewe bado sina umri wangu
Vingine?
Vingine
Mhm.
mfano wewe.
Vingine nini?
Lakini naishi. Unapenda magumu fanya kazi za watu za kuchuma kuliko kazi
Kivingine tulienda kuiba kule pale.
Wapi?
Umo huwezi kuchukua Azam TV peke yake.
umri wa mdogo hata miaka 18 hujafikisha.
Vingine taja
Umo ulichukua nini?
Na hiki hapa
vingine.
Eh?
kingine, na hiki hapa kingine.
Kwa
Ambacho mlikuwa kumalizia leo, si ndio?
Eh, kwingine wapi mlikoenda kuiba?
Vitu vingine kwingine wapi?
Kule wapi unakosema?
Kingine niko kwambie ni kule.
Ah. Ah, mimi nataka Nangwanda hii ndo nataka mimi.
Wapi?
Nangwanda eh, wapi meno?
Na ngwana nimekwambia kule pale mjomba.
Wapi?
Ukivuka barabara kwa ndoa kule.
Wapi?
Eh, itakuwa hapo.
tena kuja kumalizia
Siku ile
Hapo
babu mzazi
pale nenda kuiba walinzi wale
kwa kina mama Neema hapo.
mama huyu dogo
Walinzi gani mlioiba nyinyi?
wakule wa kwenu.
huyu mzoefu kazi hizi.
Ah, kwa hiyo kule kwetu naiba eh?
Mimi
Walinzi wa kwenu wewe
Eh?
nenda kuiba tu siku hiyo basi.
ofisini hapo, walifunga ofisi hapo mbele hapo.
Sijui naingilia wapi natoka.
Pale mliiba nini?
Walinituma tu
Na nani?
Na nani?
Ukaiba nini?
Nani?
amlinzi.
Ah, wa kwetu madukani kule, mimi sina kama madukani. Eh, kwetu madukani mliiba nini?
Ah.
Unaona Shabani? Shabani?
Anasema walimtuma na mlinzi.
Unaona?
Mlinzi gani aliyokutuma?
Eh, mlinzi alikutuma.
Aliniambia kanue miogo niko na mwenzangu.
Eh. Eh.
Sanjo tukaondoka nayo.
Nini mwenye unaona?
Miogo ile? Mkakimbia nayo? Eh?
Hela.
Mkaondoka na nini? Hela yake ya kuwatuma miogo.
Ngulia pande hela.
Na kingine mlichoiba nini?
Yaani kumzidia pande bongo.
Huyu mtandikeni na vitu vingi hajaongea, huyu hajaongea.
Ngoja naongea jomba, naongea.
Sema sema sema.
Eh, sema.
Sema.
Ah, sema.
Msizuia fimbo.
Maana sababu wewe umesikia
Sema sasa.
Sema, sema, sema.
hata hapa hajasema ameiba nini na
Sema.
Sema sasa.
nini.
Magomeni kule chini nilichukua vitu.
Mtaa huu umechukua nini?
Msitu anataka mtaa huu, Magomeni si
Mtau
Eh, nini?
kwenu.
kule pale nilichukua
Mwizi anaiba kwao.
Wapi?
vitu.
Wapi?
Vitu gani?
Kule pale kwa mama nani
Mama na?
Ulichukua vitu gani?
Mama Ilati.
Ulichukua vitu gani?
Tuliingia ndani tukachukua vyuma.
Na nini kingine?
Na kingine tukachukua vyuma viwili tu basi.
Mhm.
Ndani humo mchukua nini na nini ndani mnachotaka ndani humo?
Ndani kwa vyuma,
Eh, sema ukweli wako. Vyuma na nini?
Sivyo chako.
chuma hiki
Eh, Azam huyo, na nini kingine?
Na simu nyingine
na Azam TV ilikopo pale.
Na sasa ile Azam ile mlivyoichukua mliipeleka wapi?
Azam tulienda kuuza hapo, sio mbali sana na hapa.
Eh.
wapi?
Hapo ukitoka na Ngwanda hii kwa kule pale kuna
Mhm.
Uliza kuuza shilingi ngapi?
mada wanapima vyuma.
Mkauza shinga?
Tulienda tu kupima vyuma
Umekapata shilingi ngapi?
Mkapata shilingi ngapi?
tukapata 2000.
Mkapata 2000.
Wewe unajua inauzwa shilingi ngapi hiyo dishi juu?
Sijui.
Haujui.
Hujui?
Muongo. Huyu muongo.
Amna, twendeni tukananiliu tuka
Yaani huyu nikwambia nani kaka, huyu mwenye ameingia mara nyingi.
Sema sasa.
Mara nyingi.
Mara kibao huyu.
Si umeelewa?
Kwa sababu mimi nilikuwa naongea na simu, nilikuwa na simu hapo
Tandika tandika wewe sema kweli.
ngoja
nje naongea.
Sema sasa.
Na
naongea
Sema sasa, sema.
nikamwizi.
mara tatu mjomba.
Mara tatu umechukua nini na nini mara tatu?
Unaongeza eh?
Nilichukua naniliu vyuma
Na nini? Na nini kingine?
Mpaka mandoo, si tukisema babu anaenda kuuza mandoo hapo.
Na nini kingine?
Mimi sikuwahi
Na nini kingine?
viwili
Mandoo mbona mnachukua?
mandoo tena ya chakula.
mando walikopa vichukua mwenzangu ameenda kule pale.
Shusha mikono, shusha mikono.
Kumbe wewe ndio ulioiba nyumba hii.
Unaona kazi? Yaani humu nyumbani wanaingia kila siku.
Nipo na mwenzangu napajua nakokaa kama vipi mtupelekeni.
Sema umechukua nini na nini ndani mara tatu?
Sema kingine mlichochukua mandoo mliyopeleka?
Tumesema mara tatu.
Ndio
Ndoo chukua ngapi?
Mandoo mliyachukua wapi?
tulienda kuuza Sabasaba, nda Sabasaba wanauza vitu mle.
Ndoo ngapi?
Ndoo ngapi?
Kujua hata bi mkubwa alikuwa ananisingizia mzee
Tulichukua mando matatu tu,
Ndoo matatu.
alikuwa
ndio mangine
Unaona mandoo matatu.
So matatu.
tukaenda kuokotea okotea vyuma vyuma.
Mandoo ya kufulia hamna hapa.
Mandoo mengine mara kupita kokotea vyuma. Kingine ulichochukua, yani usipoeleza ukweli hapa leo umeisha.
Unaenda polisi. Sema ukweli.
Yaani leo tunakufunga polisi wewe leo. Polisi.
Yaani kuja kumalizia dishi kama tena mzee baba yako.
Sema kweli, una miaka mingapi?
Kingine
Na mimi na miaka 12.
Una uhakika?
Miaka 12 ndio amekomalia kabisa.
Ndio na uhakika, ndio.
Una uhakika? Sasa miaka 12 unaanza kuiba maana yake nini?
inabidi wazazi wake waje walipe vyuma walivyoiba,
Ha?
Vyuma hivyo walivyoiba madishi.
DSTV hizo nani zote walizochukua babake. Sasa anajitika miguu, anajitika nani?
Anaitwa nani?
Mizigo masu
Masu. Yuko maeneo gani anapokina?
sokoni,
Nimpatie kazi za kufanya.
Ufukoni? Sokoni gani?
soko kubwa hapo.
Nimpatie kazi ya kufanya ndugu yangu.
Jambo sijui nyie.
Namba ya babako ya simu.
Sina
Anapofanya kazi unapajua.
Huyu ni kuondoka naye mpaka
anakofanya kazi napajua vizuri.
Namba ya mama yako ya simu.
bajaji.
Eh?
Namba ya mama yako ya simu.
Nikija nikiona naita nikutumie.
Yuko ondoka naye mpaka kwa babake. Alafu na uchukua babake na udi naye.
Eh.
Yuko ondoka naye.
Hii ya nini rudishe bana? Naniliu tu zile ndogo zile.
Eti wewe, simpatie kazi ya kufanya mjini hapa.
Msepo yake kwa.
Hamna.
Kwa sababu gani usijishughulishe ukubali kutumwa wakupe 2000?
Hivyo rudishe.
Unaona hasara?
Kwa hiyo alikuwa anakuja kumalizia dude.
Rudishe.
Alikuwa anakuja kumalizia dudu hiyo dishi.
Kuja kumalizia dishi aliweka ya kwake. Yaani kama ulipanga umehamisha vitu vimebaki.
Hawakai watu humu wana kimya, hawakai watu.
Nikikaaga labda kule ndani kule au nipo kule nyuma kule.
Ndugu yangu.
Mimi niko hapa nyumbani.
Usimpatie kazi ya kufanya.
Na anakuja mchana huyu sio
Eh?
Hamna.
Kwa sababu gani sasa kufanya kazi hii?
Nyumbani hapa kwa mama
Nitapita tu kuomba kazi.
Utapita kwa kazi kuanzia lini?
njoo tu.
Yaani kama mkiniachia
Sasa sikiliza, wewe niambie ukweli. Mimi hapa nataka uniambie ukweli.
Huyu jamani, huyu ndio nilichogundua, ana mambo mengi.
Nataka uniambie ukweli.
Kwa hiyo anasema nusu nusu.
Hapa wewe umeiba mara ngapi?
Kilikuwa
Umeiba mara ngapi?
nimeiba kama mara tatu.
Mara ngapi? Oh, kaza sauti hiyo. Mara tatu.
Mara tatu tena.
Mara ya kwanza uliiba nini?
Mara kwanza kuna vyuma nilivikuta hapo nikachukua.
Ngapi?
Ngapi?
Mara ya pili
Viwili.
Mara ya pili?
Nikachukua tena vyuma.
mara ya tatu,
Mara ya tatu?
Nikachukua tena vyuma.
Mara ya nne.
Mara ya nne?
Mara nne nikakuta vyuma chuma kimoja kimechaka.
Dishi lile ulokachukua ile la Azam ilikuwa mara ya ngapi?
mara ya ngapi?
Mara tano.
Kaza sauti hiyo.
Mara tatu.
Mara tano.
Sio mara nne.
Eh?
Mara tano.
Ndio
Mara ya tano. Kwa hiyo nyinyi mkikaa tu huku mnakuja mnabeba vitu eh? Eh?
Kwa hiyo vitu hivyo aliweka nani ndani?
Kwa
Nani humu?
Aliweka nani vitu hivyo ndani?
Siku ya kwanza.
Aliweka nani ndani mu vitu hivyo? Alinunua babako kaweka ndani.
Hamna.
Aliweka nani?
Mwenzio anaitwa nani unaoiba naye?
Kawa.
Aliweka hao. Kwa hiyo vitu hivyo vya kwako wewe.
Sio vya
Vya nani? Kwa sababu gani unajua chukua kama vya hao?
vyao.
Kwa hiyo unavilipaje lipaje? Wakati wewe umeshavichukua umeviuza.
Vitu vya kwa wao unachukuaje kama sio vya kwako?
Eh? Kwa juu kama humu ndani mnahifadhiwa vitu alafu mnaishi ni hostel.
Baba inabidi tumshushe dishi tumwekee hapo na dishi lake alikuwa analiiba sasa alipanda huko juu.
Umeona vijana wale hostel hapo najua mpaka unakuja kuiba.
Tumchukue na video, tulitoka naye hapo baba yake
Eh? Eh?
Nilikopo sijui.
atakapokuja atakuja kulipa fulu na vitu alivyochukua vyote
Nini?
Nilikopo sijui.
walivyoiba.
Ulikuwa hujui wewe kwa nini? Hata kama hujui kwa nini unaingia nyumba ya mtu bila ridhaa alafu unapindukia? Uone ukuta ule ni mkubwa ule unapindukia na panafungwa pale.
Na kulikuwa na kabati, kabati la vioo vile alipo.
Hii nyumba mnaiba kila siku. Leo umesema ulikuja kuiba nini? Sema kweli.
Ili hapa Azam TV.
Azam TV ile ya juu ile.
Umekuja kuiba leo. Umekuja kuiba leo. Oh.
Si ile pale ndio ulikuja kumalizia manake ile ya Azam TV, si ndio manake? Kwa nini wewe uje kumalizia hapa bila ruhusa ya watu? Wewe wamekwambia uje uchukue vitu hapa.
Hamna.
Wewe una umri wa miaka 12. Kwa nini unaanza tabia ya wizi?
Na amesema yeye aliingia mara moja.
Kwa nini uliacha shule?
Nimalizia mara tatu. Sasa hivi imefika mara tano.
Hii hatari.
Uniform ndio ikufanyisha wewe kuacha shule.
Ndio.
Kwa hiyo baba yako leo ukija kumwambia au akija kuulizwa mtoto ameacha shule kwa ajili ya uniform itakuwaje?
Kama mimi nimemwambia
Wewe sio uniform, wewe mwenyewe tu na liba ndidu.
Itakuwa mwenyewe tu.
Wewe mwenyewe sio mzazi wako, wewe mwenyewe. Wewe sio mzazi wako. Sasa hivi vitu vyote anaenda kulipa nani?
baba.
Baba yako. Baba yako anapatikana wapi?
Sokoni,
Sokoni maeneo gani?
soko kubwa kule
Soko kubwa wapi?
maeneo ya nje naona kujipikatika watu mizigo.
Maeneo ya nje. Mchukuzi manake. Sasa kwa nini wewe umeanza tabia ya wizi?
Na anasema yeye namba ya baba yake haijui, haiwezekani mtoto mwenye umri kama huu
Eh?
Anza kuiba.
Nasemaje?
Eh?
asijue namba ya baba yake.
Nasemaje?
Sasa
Atakutandika wewe.
Wewe.
Sikusikia,
Eh?
Sema sasa. Toa mikono hapo.
Eh?
sijakusikia vizuri.
Eh? Nitakutandika.
Toa mikono hapo.
Haya,
Asema sasa.
Sema ukweli. Nyumba nyingine ulizoiba wapi wapi?
nyumba zingine
Eh, na madukani humo umechukua nini na nini? Sema kweli.
madukani
Mikono hiyo bana hapo.
Eh? Eh.
Bana mikono hiyo. Asema ukweli sasa.
Sema kweli.
Kaza sauti.
kuna siku niliingia duka moja tu la kule pale kule karibu na Magomeni
Duka la wapi? Wapi? Mimi nataka mtaa huku kwetu, sitaki Magomeni. Nataka mtaa huu wa kwetu. Wapi na wapi uliiba?
wa huku kule pale karibu na nanilii kule
Mm.
Karibu na nini? Sema sasa ukweli ndugu yangu, karibu na nini?
Wapi?
huko hapa karibu na nanilii na
Wapi?
Mikono weka hapa sasa ubane ndugu yangu. Ongea.
Wewe.
haya ndio
Oh, kaza sauti.
Akaza sauti.
Kaza sauti.
duka la hapa hilo, ukivuka barabara upande wa kule pale
Duka la wapi?
Ulichukua nini?
Mlichukua nini dukani?
nilichukua hela,
Hela shilingi ngapi?
Shilingi ngapi?
nilichukua 10,000
Ukaenda kununua nini?
10,000.
alishachukua jeshi
nikaenda tu kutumia
Duka gani?
Alikununua nani?
Duka hilo karibia na nani?
chini.
Wapi?
kule karibu laini polisi.
Laini polisi. Ukachukua ukabeba shilingi 10,000.
Na laini polisi tena niliiba hela.
Laini polisi, yani wewe unaibia polisi, si ndio manake?
Shilingi ngapi?
Ah, we basi wewe ni mkongwe
Nilifuatana na mama tukapita vitakaza kufua, tukapita vitakaza kuomba kufua.
kufua.
Kwa
Kwa mama yako na yeye kumbe tabia yako anaijua eh? Eh? Mama yako tabia yako anaijua wizi?
Ndio, ndio.
Anaijua. Anakwambia chukua kitu fulani.
Ah,
Eh, anakuwa anafanyaje?
unajituma mwenyewe.
yeye anakuwa tu anaomba kazi ya kufua, afu mimi nashikia mtoto,
Unamshikia mtoto. Kwa hiyo anakwambia na wewe hapo unapomshikia mtoto usizubae zubae, ukiona kama kuna hela nini uchukue au? Anakwambiaje?
ananiambia tu kaa hapo tulie,
Ehe.
huku nambembelezea mtoto, huku nambembelezea mtoto.
Ehe. Kwa hiyo wewe ndo unapita kwenye majumba unabeba hela hizi.
Wewe unaiba. Wewe kukaa kumlea ndugu yako unaona hasara.
Eh?
Na siku nyingine nalea,
Ehe.
Unapo leo unaribika nini?
hamna,
Hauli nyumbani?
nakula,
Kwa sababu gani unafanya kazi hii?
Sasa shida ni nini?
hamna shida, hamna
Eh?
Kama mna shida kwa sababu ufanya kazi hii.
shida.
Yaani sisi hapa hatutaki kukuumiza kwa sababu ni mtoto mdogo. Yaani wewe sawa na umemzidi huyu mwanangu ana umri wa miaka 10. Yaani wewe hatutaki kukuumiza, lakini wewe unatakiwa ulipe vitu, yaani baba yako akalipe vitu.
Aongee ukweli na atuonyeshe hao watu ambao anaenda kuwauzia.
Umesikia? Na watu ambao unaenda kuwauzia.
Umesema unawajua?
Si umesema unawafahamu?
Unajua nyumbani kwao unapajua?
Nyumbani kwetu,
Eh.
Nyumbani kwao wanaozia.
nyumbani kwao,
Eh.
Mote huko. Na rafiki yako anakaa sehemu gani?
Unajua?
Mwingine anakaa wapi unamuuzia?
rafiki yangu anakaa kule Magomeni.
Eh.
Magomeni unapajua nyumbani kwake?
Magomeni gani?
Watoto
Eh?
Unataka Magomeni sehemu gani?
Magomeni hawa wezi kama nini? Watoto wadogo hapo unapomuona unakuona unavuta sigara uvuti.
Mimi sijawahi kuvuta sigara,
Bangi.
Kaza sauti.
sivuti pombe, sinywi,
Pombe unakunywa.
Eh.
Unatumia kilevi gani chochote?
hamna, situmii kilevi chochote.
Leo umekula?
Leo
Mm. Kwa ulivyokula ulivyoshiba uko na uje uibe au?
Umekula nini? Umekula nini?
Eh.
nilikula ugali.
Mbona ukasema
Nyumbani unakosa chakula au mama anakuwa hayupo nyumbani?
Mama anakuwa yupo, lakini siku nyingine anakuwepo, siku nyingine anaenda kuomba kazi, kuenda kuomba kazi kufua.
hakuandalia chakula?
Hivi unakumbuka kwa nini nilikukataza kuzoeana na yule? Unakumbuka?
Ndio.
Kwa sababu gani?
Unakumbuka kwa sababu gani nilikataza?
Maana alikuwa anaiba, alikuwa na wadekideki aje kuwaiba.
Eh?
Mwizi,
Kwa sababu ya nini?
wizi,
Na mtoto ndugu yako mdogo yule ulikuwa unafuatana naye yuko wapi?
yeye ameenda kwa baba yake.
Kwani wanao walikuwa wanakuja pako ile pa.
Kwa alikuwa anakuja pale wanafuata TV, akataka kuzoeana na huyu. Nikasema umeona?
Hapo meke ndo alikuwa anatunga hapo ili akuibe.
Umeona?
Sasa pale mimi nilivyomuona mazingira yake nikamzuia kuzoeana na huyo, nikamwambia yule mazingira yake kwanza aendi shule. Usizoee, msiwe na mazoea. Nikamzuia. Umeona? Na ndio maana huyu mwenzie namuonyesha, namuona huyu. Nimemuita kule makusudi aje amuone mwenzie.
Sasa wewe mtoto kama wewe upindukie ukuta uingie humu, upindukie upande kule nyumba ya watu juu. Kwa hiyo ulikuwa unatafuta sehemu ulitoe ile dudu juu kule.
Kwa hiyo nini hatari?
Ukamuuzie na
Walivyokuwa ugali kasema sabini naingia kazini, uongo.
Kwa sasa eti ana ili mlipanga muje mbebelini kwa sababu si ni chuma hii.
huyu ndio kula ugali unaingia kazini.
Ha?
Ameshiba ndio.
Eti ili hapa mlipanga lini kuja kuchukua?
Hamna tutaka kuchukua.
Ha?
Analiangalia dudu hilo vizuri arudi tena.
Hamna tutaka kuchukua, tutaka kuchukua.
Eh?
Hilo analiangalia.
Sasa sikia, wewe unaona hii video na mimi nakuposti. Nyumba hii ikipotea kitu mimi nakufuata.
Ndio.
Sio, unanielewa?
Mapanyarodi hao.
Kikipotea kitu nyumba hii hapa, mimi nakunini?
Unanifuata.
Mimi nakunini?
Unanifuata.
Najua ni wewe tu, wewe si ndio mchoro wote unaojua? Wewe na mwenzio. Kwanza hapa, yani wewe ndio umepatikana. Mwenzio naye inatakiwa apatikane. Tumeelewa?
Na watu wote wanauzia hivyo vitu.
Ndio
Na watu wote ambao mmewauzia vitu, inatakiwa nini?
Wapatikane.
Wapatikane. Kwa sasa tukitoka hapa ni polisi. Tukitoka hapa ni wapi?
Kuna
Tukitoka hapa ni wapi?
Polisi.
Yaani tukitoka hapa ni polisi. Polisi kule ndo atabebwa mwenzio, atabebwa tena na mwenzio na huyo ambao mnamuuzia hizo simu. Simu uliuza shilingi ngapi?
Simu niliuza shilingi ngapi?
Eh. Eh.
Niliuza 10,000.
Hiyo simu ngapi?
Kuna nyingine aliuza 5,000.
Ya 5,000 ndio ipi na hii ya 10,000 ni ipi?
Simu ndogo
Simu ndogo.
Jumla kuhusu ngapi uliiba?
Na simu kubwa uliuza shilingi ngapi?
5,000.
5,000.
Simu kubwa uliuza 5,000, ndogo simu kubwa 10,000 ya tachi.
10,000.
Be?
Kubwa ya tachi.
Aliiba wapi?
Na huyo ulomuuzia huyo ametoaje password? Manake ni mzoefu.
Mimi ndio sijui, tulimuuzia tu mwenyewe, ila mimi sijui kama
Haya sawa.
Na simu ngapi mnamuuzia?
simu ngapi.
Eh.
Siku nyingine tunauzia tu wengine huko mtaani.
Eh. Ila huyo mlomuuzia hiyo tachi hiyo ni simu ngapi?
Simu ngapi?
Eh.
Tumuuzia kaa simu mbili.
Simu mbili. Na yeye anawaagiza mkipata simu madogo leteni. Eh? Anawaagiza.
Ndio.
Anapatikana wapi?
Yeah.
Eh.
Mwingine anapatikana pale mananiliu kule, yeye anachezesha PS.
Nyumba nyingine
Nakupigia sasa hivi hapa.
haya.
Yeye anachezesha PS.
Achezesha PS wapi?
Penda linakuja sasa hivi.
Mitaa kule Magomeni kule.
Mitaa Magomeni.
Vaa shati, mpeni shati avae, nipende.
Ah, vaa shati.
Chukua shati hilo ndugu yangu. Kaa hapo kwanza.
Vaa shati twende polisi. Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Hatutaki kukuumiza, sisi tunakupeleka polisi.
Sasa polisi huko. Sasa ukitaka wakusamee polisi ndio sema vitu vyote.
Sema kila kitu polisi, umeelewa?
Na ule wauzia wale uliowauzia wale ndio wana makosa makubwa.
Yaani sema ukweli hautapigwa.
Wewe wala huna makosa makubwa.
Sawa?
Umenielewa?
Eh.
Wewe hapo una makosa makubwa.
Yaani wewe hauna wenye makosa wakubwa waliowauzia na wanaokutuma wewe.
Wale uliowauzia wale kutuma wale.
Tunataka kwanza simu mbili, simu gani na simu gani?
Utoke pale wataje wote uliowauzia.
Simu kubwa na simu ndogo.
Huyo tunamtaka kwanza, na hao wengine
Unamjua Mota?
Muloka akamkimbia na hela miogo ni nani? Mlinzi gani?
Mlinzi wa pale karibu na kwetu alinituma.
Eh? Alifanyaje? Alikutuma? Elezea vizuri, elezea mwenyewe nisikuulize. Alifanyaje? Alikutuma?
Aliniambia kanunue miogo. Nikaenda kununua nikaondoka nayo hela ile.
Kwa nini uliondoka na hela yake wakati wewe kakutuma?
Nilikopo tu nataka nikanunue chai.
Ukanunue nini?
Chai.
Ulikuwa na njaa? Sasa ulikuwa na njaa wewe, si umesema nyumbani anaacha chakula mama.
Ndio siku hiyo ndio alienda kazini kuomba kazi za kufua.
Wanakuja wanapindukia.
Alienda kuomba kazi za kufua.
Wakiuka ikiwa tayari kuangalia rudi tena.
Sasa humu ndani, unaona humu ndani. Sisi vitu vya ndani vyote tunapiga kamera, tunapiga picha. Umeona? Kikitoka kitu kimoja tu, yani wewe ndio barozi, tunakufuata wewe kukuuliza. Kwa hiyo wewe wezi wenzio waambie nyumba ile pale haingiliki sasa hivi, mimi najulikana mimi. Utaambiaje?
Nikamwambia hivi, nyumba ile haingiliki. Mkiiba watanijua mimi ndio nilioiba.
Wewe kama nani?
Watanipiga mimi
We kama nani?
Sema kama balozi.
We kama balozi ambao umekutwa kwenye nyumba hii, kwenye nyumba hii.
kama balozi.
Umeelewa?
Ndio.
Ulikuja kufanya nini humu ndani?
Nilikuja tu kuiba.
Kuiba. Kuiba nini?
Vyuma.
Vyuma. Vyuma hivyo ni leo ulikuja kuchukua nini?
Azam TV.
Azam TV. Azam TV hiyo ya kwako?
Sio ya kwangu.
Ila umekuja kuiba. Pale wewe mpanda pandaje? Nataka unieleze tu pale mpanda ile geti lile.
Akakuonyesha na
Umepanda pandaje geti lile?
Wewe umepitia wapi?
Umpitia wapi?
Ndani hapa, huko hapa.
Huku alipopitia huku
Wapi huku nyuma?
Ndio.
Kwa huku wewe unapalamia ukuta.
Ndio.
Sawa, ni hatari hiyo.
Unapanga mama au unarukia unafanya
Unaona?
Kwa hiyo wewe umeingia afu mwenzio anabakia nje au kwanza nipe siri kwanza jinsi mnavyoibaiba, mnaibaje?
Kama ukuta mzungusha fensi.
Kaza sauti nitakutandika.
Ananiambia mimi nenda kapande pale ukachukue.
Afu yeye anakaa wapi?
Yana anakatuma hali basi mimi nikipata namgaia.
Kwa hiyo yeye aibi, wewe ndo anakufundisha uje uchukue vitu.
Ndio ananiambia mimi niende.
Wewe ndo chambo.
Ndio.
Sasa wewe ni hatari hiyo?
Naona.
Huyu polisi, tumpeleke polisi. Huyu ndio mwizi. Yaani huyu ndio mwizi.
Huyo mwanzo kwanza aibiwa akatiwe
Kwa ili hapa dishi mkitaka kufungua kwa staili gani? Kwa sababu limefungwa juu hapa.
Hamna hajafungwa.
Halijafungwa.
Ndio.
Kwa hiyo ushaenda kuliangalia?
Ndio.
Umeliangalia? Ulipanda kule juu?
Ndio.
Ulipanda pandaje? Njoo nionyeshe kwanza unapopanda. Njoo.
Upandia wapi?
Njoo, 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 njoo. Nionyeshe, nipe mfano.
Na kioo
Nipe mfano. Nataka nikuone unapopanda. Juu wapi?
Hapa juu
Njoo nionyeshe mfano, nitakutandika. Nionyeshe mfano.
Alipandia kwa ndani. Mwambie kuonyesha alipopita.
Hapo umefungwaje?
hapa nilipokamba.
Twende. Hii nyumba ipata shida, iliungua na moto. Usione kama imetelekezwa. Yaani nyumba ilipata shida. Alafu wewe unaona kama umpandaje hapa?
Ukapandaje?
Panda. Panda kwa mfano.
Ulipanda hivyo. Ukapanda ukaenda.
Panda mpaka juu ulipopanda.
Mpaka ukaenda kulitest hilo.
Afu ushike hilo dishi jinsi ulivyokuwa unataka kuiba. Ukawa unafanyaje?
Ukataka ufanyaje?
Kwa hiyo sasa nataka
Aweke kwenye kabati lile la jikoni.
ukitaka kuweka wapi?
Ulitia ili unajua kabati ili iwe rahisi.
Alafu mwenzio atakuwa wapi?
Angepinya nalo kiu.
Mwenzio alikuwa kule na yeye alipanda au alifanyaje?
Nje ya fence.
Naye kusubiria wewe utoe umpelekee.
Kwa hiyo sasa kipindi kile maana mimi nilikuwa naongea na simu huko nje nikasikia mwizi, walivyoitishia mwizi, wewe ulikuwa wapi? Au ulifanyaje ulipopanda juu ukashika hilo na liu? Vijana wewe ulikuwa wapi? Au ulifanyaje? Yaani nionyeshe mfano jinsi ulivyobonyea bonyea, ulibonyeaje? Mtoto gani? Mtoto gani? Akakuona. Kwa hiyo hata huyu umemnakili yani. Shuka sasa. Shuka twende polisi.
Hebu linyanyue kwanza hilo linanyanyulika. Hebu jaribu kulinyanyua.
Nyanyue kwanza, litoe likahifadhiwe ndani kwa sababu alishushe.
Lishushe, ndio maana nakwambia alirushe. Rusha kule.
Ashushia kushushia kule kule.
Hapo hapo ukitaka kushushia. Wewe ukitaka kushushia wapi?
Ukitaka kushia wapi? Ukitaka kulitupa, ukitaka kufanyaje?
Weka kwanza.
Sasa weka kwa
Ndani kule kuna kabati.
shuka basi liache.
Nitupie hapa. Hapo pana kabati.
Litabondeka. Kuna kabati lile la jikoni.
Parefu pale. Sio parefu, akitaka kushushia pale papo juu hivi.
Haki ya Mungu kaliangalia kabati.
Kaliangalia kabati.
Basi weka kwenye kabati, sawa, linawekeka. Aliweke kwenye kabati.
Mwenza ana akili ameona yote.
Ulikuwa unataka kuweka hivi, si ndio? Wewe ni kiboko. Shuka. Ulishukia wapi? Si ulisema ulishukia kwenye kabati? Kwa maana yake na feni mlikuwa mnavizia nayo, si ndio? Na feni. Kwa hiyo leo kulikuwa kuna bebwa hii feni, Pamoja na dishi. Ah, twende nje.
Hebu tuende kwanza kule, ulichukua chuma gani kule huko?
Ah, njoo.
Ulichukua chuma gani? Twende ukaonyesha ulichukua chumba gani na chumba gani na chuma gani.
Kwa feni ngapi leo zikichukuliwa mbili?
Hamna kingine, hivyo hivyo basi.
Ulitaka uchukue hii
Feni. Na feni nyingine iko pale.
iko sasa, chukua hii, toa.
Pale.
Peleka kule nje.
Fanya kazi uongo. Wewe ukitaka kuchukua ukitaka kuviteka leo.
Yaani vita si umeona hata panga wamezifinya, wamezilaliwa hizi. Special kwa kuondoka nazo. Panga wamezikunja hizi special kwa kuondoka nazo, si ndio? Eh?
Ndio anavyosema mwenyewe. Ulizikunja wewe?
Kwa panga umezikunja ili uondoke nazo feni, si ndio? Huyu kama mmemuita polisi mmeita?
Na feni gani uliyotaka kuchukua nyingine?
Hiyo hapo.
Toa basi.
Anakuja.
Sasa hilo dishi ndio inabidi kielelezo kwa sababu amepanda tu anakutoa. Hilo dishi ndio litakuwa kielelezo namba
Hiyo dishi ndio shahidi huyo.
Eh.
moja. Hilo dishi linaenda polisi.
Wewe vitu vyako vyote mbona kuchukua leo? Kwa nini ukitaka kuchukua leo?
Wao wamesema leo vitu vya leo dishi pamoja na feni hizi ndio maana zimekunjwa.
Ila sio feni.
Vunja kwanza vunja wenyewe.
Wewe acha nakuja kutoa.
Mwacha toe mwenyewe, toa na dishi lile.
Kwa hiyo maana yake walikunja kwa ajili ya kubeba.
Eh.
Yaani ndio wana akili hii.
Mbona wapatana tabu wakati nyinyi wenyewe mnatoaga kiurahisi mkiwa wenyewe? Alipigi kelele hiyo.
Watu wengi.
Eh?
Watu wengi aibu. Weka hapo mwanangu, weka hapo mchanga hapo shahidi wako.
Huo ndio ushahidi wake kwamba tumemkuta kule alipalalia nyundo anataka ashushe dishi na mwenyewe sasa amesema.
Mara sita naingia ndani.
Eh.
Yaani wewe ulitumia akili kuto kukimbia kwa sababu ungekimbia ungeisha nje huko.
Kwa hiyo leo mlikuwa mnataka mchukue nini na nini wewe? Wewe leo mlikuwa mnataka mchukue nini na nini?
Watu wangekuumiza.
Na hivi. Ndio hivi ndio leo ndio muondoke navyo. Na nini kingine? Hivyo hivyo, hiyo ndio kazi ya leo.
Aliweka nani iko ndani?
Wakienda kuuza
Nyumba iko kwa nani? Eh. Nyumba unijui. Vitu vinaweka nani? Eh.
Hujui?
Kwa sababu gani kuweka kwako?
Kwa hiyo
Hauna jamaa.
yaani ungekuwa mkubwa wewe sasa unavuja damu za hatari. Watu wameshakukafinya. Kwanza viboko walivyochapa hivyo wala havitoshi.
Maana kwanza hapa sasa kitaka kuwakimbia.
Alifanya?
Hao walishashikamana, nikamwambia mwacheni kwanza sije akatoka damu bila hao hapo wakubwa waliokuta. Mimi niliwaruhusu
mimi nimemuona nikashtuka sura hii.
Wewe ulikuwa
Nilikuwa nje hapo naongea na simu muda mrefu, niko nje na sasa huyu mwenzie na sisi na mimi sikumtilia maanani huyu mwenzie. Alivyoniona labda mimi naongea na simu akaona hapa pashaharibika hapa tayari. Umeona eh?
Tulia hapa. Funga milango hii.
Atulia hapo uende polisi.
Wewe unafungua nyumba hiyo, unafungua nyumba kama baba yako.
Tulia uende polisi.
Funga vizuri, funga vizuri.
Magomeni sehemu gani?
Umekuta hivi.
tena watoto wa Magomeni tu silika hiyo hapo wana hatari.
afunge kama alivyokuta.
Magomeni kwa watu kama.
Ha.
Wewe kama Magomeni sehemu gani? Round about gani? Ehe, pale unaingia sehemu gani? Unaingia upande gani? Njia kwenda Chuno. Ndio kwenu.
Kwa mzee nani?
Ona, ona anavyoweka alivyokuta.
Ah, kumbe kamba hiyo ndio ulivyokuta.
Eh, alivyokuta haya wewe.
Afunga ulivyokuta hiyo kamba.
Nenda kueleza vizuri mataila wenzie kule.
Ai.
Sawa. Kumbe palifunga vitu vingi.
Kumbe unajua hata unavyofungua eti.
Yaani mpaka miaka 20 jambazi wenyewe wa kununua vyuma.
Bizi kubwa. Hata maduka anavunja.
Simesikia hapa alikuwa anasema anaenda duka gani?
Dukani, duka gani hapo mchukua na shilingi 10,000 dukani. Mara ukivuka barabara.
Tena unaingia dukani.
Ah, kaa usubirie polisi.
Sogea hilo amekutaje hilo
Yao.
Hilo mlikutaje?
alikuta.
Haya, weka vizuri hapo, kaa vizuri.
Hilo umesogeza ilikuwaje? Rudisha hilo nalio.
Rudisha hapo ulipolikuta hilo duka. Mwanangu pale leo.
Ulikuta liko hivyo?
Alikugusa mlangoni kule.
Nyoko.
Niligusa huko huko mlangoni na huko
Arudisha pale
Niligusa.
nilikugusa.
ulipokuta sasa. Rudisha vile vile.
Leo libebeni lipelekeni kule.
Nini?
Hii.
Watalibeba hivi. Litaingia ndani.
Weka vizuri sasa.